Banda la video.
Ebana, mambo vipi? Naitwa Mwamba Kachilo on this one. Huu ni Ubavu wa Chuma na Nondo. Unauangalia on Wasafi TV kila siku ya Jumatano saa 3 kamili za usiku. Nipo na gang langu. Ebana gang, mambo vipi? Poa. Imara sana. Tupo hapa kuangalia chupa la kwake Christian Bella Obama. Ngoma inaitwa Mariana, amewashirikisha vijana wake kutoka CBO Music, directed by Alfan Karmando. Chupa limeshutiwa mjini Zanzibar ili hapa.
It's Coke Daddy.
CBO Mariana, you know I love you. Mariana, you know I need your love.
Yeah, no. Yes, I need you now. Like.
Yes, itosha kusema nimeshazunguka kwenye video tofauti tofauti kuona mazingira ambapo video zinatengenezwa, lakini changamoto ni moja kati ya vitu ambavyo vinatokea mara nyingi sana. Lakini kwenye hii video zilikuwa changamoto ni nyingi. Nataka tuelekezane jambo dogo kidogo. Location ni nini? Location ni mandhari husika ambayo inatumika kwa ajili ya kushutia. Sasa wenye location hii sasa nimesema wenye nini?
Wenye location hiyo hapo.
Wamiliki au sasa ikabidi waseme bwana director Alfani tunakuheshimu sana, upo na Christian Bella pamoja na vijana wako na banda la video pia, lakini muda umewatupa mkono. Kwa hiyo ikabidi timu nzima pale tufukuzwe sasa, bwana ondokeni, muda umetupa mkono, haitaki kushuti. Christian Bella haelewi, director Alfani haelewi, banda la video nipo sielewi, tuone.
Kwa hiyo mlikuwa bado hamjamaliza shooting?
Bado mimi nimemaliza sehemu yangu, nimemaliza zile sehemu za nje, ndo nilikuwa naingia sehemu za ndani, kwa sababu sikuwa naweza kushuti sehemu za ndani kwa sababu mwanga wa jua ulikuwa unaingia, na hii room ambayo ile ambayo tunashutia ni jua ambalo lilikuwa linaelekea huko, yani jua ndo linaipiga hiyo room. Kwa hiyo sikuweza kushuti ndani mpaka giza iliingie, ndio maana nikawa napiga shuti zangu za nje afu ndo niingie ndani.
Ah, aisee, nimepokea lawama na sijui itakuwa vipi. Kwa maana nimempigia huyo bosi wetu baada ya kuniambia kwamba umezuiliwa, anasema kwamba yani ni kama nilivyoambia, ni shooting hapo ni kama imefanyika bure toka saa 1 mpaka yani, na anasema imekuwa ni full day, alafu watu chumbani wanaonekana imelipiwa watu wawili, mtu mmoja, lakini wapo wengi sana chumbani, karibia watu 20.
Yo. Haya. Mimi asubuhi nilipofika niliwaambia kwa sababu kuna mizigo na reception pale nilimuelekeza na akaelewa na yeye ndo alinielekeza.
Aisee, nacho maana anapokea simu nyingi sasa, yani maana bana, wageni wako mbona ulituambia ni mtu mmoja, mbona shooting yenyewe imechukua siku nzima, mara sijui kelele, yani naisee bado nachoka ndugu yangu, yani hadi najuta.
Yani mwanangu ungejua hata hizo kelele zimepigwa wapi.
Yes.
Kweli mtu ataimba kimya kimya kweli bila kuimba? Ataimbaje sasa kimya kimya? Hiyo vibe anatoa wapi mwanangu? Au ndo maana sielewi yani, kwa sababu hivi vitu nimefika asubuhi, vitu sehemu ya kuhifadhi vitu nimeelekezwa, nenda chumba hicho mia ngapi na ngapi, hifadhini vitu, fanyeni makeup kwa sababu msiwakele watu wengine. Umeona? Mtu tukitoka hapa tunahamia hapa, tukitoka hapa tunahamia hapa, hivyo yani.
Kwa hiyo bado sasa hivi wako watu wangapi?
Yani hapa hata mkituambia watu watoke mle room, watu watoe vitu vyao vyote waje waweke sehemu nyingine, fine, kwa sababu mimi natakiwa tu niendelee kushoot kile kitu ambacho nilikuwa nakihitaji kipatikane, kwa sababu hapa niko nusu ya video bro. Umeona?
Mnaweza mkashuti mpaka saa ngapi?
Mimi hapa na kama lisaa moja tu na nusu, kwa sababu watu na wabadilishi tena nguo. Hiyo ni seti ya mwisho ambayo unaenda kushuti. Umeshaelewa? Kuna ambao bado wamekataa, ndio maana nawasiliana na wewe ili kusudi uongee nao vizuri, kwa sababu mimi hapa na shoot hapo sehemu ya ngazi, sawa, ambacho kitu ambacho nilikuwa nakitaka, ambayo shoti yangu mbili tu za kwenye ngazi na mia kwenye room, shoti zangu kadhaa naondoka.
Wamewaruhusu au bado wamekataa?
Hata nipe saa moja na nusu nitakuwa nimeshamaliza nimeondoka.
Wewe ulichukua tu kama simple tu bwana, tumekuwa fresh, chukua hela hii hapa basi. Lazima bodi sikiliza, lazima ujue kwamba changamoto za kazi zetu tunavyokuaga. Mnaweza kupanga saa 6 lakini sio saa 6. Kwanza ni tumechelewa kuanza. Umeelewa? Sasa lazima mwambie bwana, sisi kushoot video hata tukia tu msanii mmoja unaenda kuchukua muda. Sasa kuzikana video inaendaga mpaka saa 6 za usiku. Amnaga ile 12.
Umalize kushoot saa 12 ni sio rahisi.
Yani ngoja nikwambie bro.
Labda unafanya tu labda
No, yani unajua sio kitu, sio mtu ngoja nikwambie kitu.
unafanya verse moja.
Hapa mtu sio kwamba sisi ndo tunashuti mpaka usiku. Kuna video hata hapa sasa hivi nikikuonyesha kuna watu wameshuti hapa mpaka usiku na shuti za usiku zipo. Umeshaelewa? Kwa hiyo mimi nimekuja kulipia.
Sasa kwa nini huyu jamaa kakusaliti yule jamaa ndio ni nani huyo?
Afu hayupo hapa sasa hivi.
Yule anakusaliti.
Au yule angekuja hapa tumcheki yule.
Ngoja mimi nipigie nani manager alinipa namba yake.
Hello, Bella.
Mwenye.
Bella, nilikuwa na long conversation na sales and marketing manager na operation vile vile kuhusiana na hii issue ambayo imetokea, kwa sababu ambaye ana block.
Yeah.
Unajua working with the Indians, Christian Bella ni big challenge, brother. Na hapo general manager wetu ni Indian guy, huwa kidogo ana shida huyu bwana. Sasa nilikuwa najaribu kusort kupitia sales and marketing na operation manager. Sasa huyu sales ameniambia kwamba nimpatie kama 5 minutes atafika hapo hapo hotelini, hakikishe ana sort kwamba hiyo issue, hakikishe kwamba wewe unafanya issue, kwa sababu wajua to make the matter worse, wewe ni mgeni ambaye utalala mwanzo, umeleta revenue, utalala, alafu isitoshe kwamba kushoot kwako ni lazima kwamba uproceed, kwa sababu wewe si mgeni wa kuingia na kutoka, wewe ni mtu ambaye utalala. Kwa hiyo ni lazima kwamba event yako pange muda wako wewe mwenyewe, kama ni leo umalize, basi uendelee movement zako. Kwa hiyo mimi pia ni kitu ambacho kinazidi kunisikitisha kwa kweli.
Asante sana.
Kwa hiyo mimi usione hivi, I was having some conversation na hawa watu ili mradi kusort out, ku make sure kwamba hili swala nalisort, ndugu yangu. Kwanza naomba unizidi kuyaradhi kwa sababu mimi roho yangu inaniuma sana brother.
Asante sana Mwenye, asante sana.
Ni wewe unapata hizi challenges kwa kweli, lakini you just be calm.
Nakuomba.
Sasa hivi hapo sales and marketing yataingia.
Haya, asante sana ndugu yangu, nashukuru sana.
I promise this thing will work out. Usijali brother, mimi niko na wewe mpaka kuhakikisha kwamba umefanikisha smoothly brother. Sawa?
Asante sana kaka, nashukuru sana.
Mtu ambaye alimconnect huyu. There is a person who connected this person to here. He's not around.
Yeah.
He's not around. Si ndio hayupo.
Yeah, but I am in touch. He is our front office.
But he never told him. I think the mistake was he never told him the limitation of time and everything like that.
Yes, and also, like we thought, okay, it is just the suite room, Sultan Suite.
Yeah.
We can give in the morning. It is like 2 hours shooting. They can do that. That is what we thought. But we didn't, we had this painting work going on here.
Okay. Okay.
You remember this paint was,
Yeah, sure.
Yeah.
Kazi
Yeah.
you guys told to remove this.
Yeah, of course.
We removed.
Yeah.
sasa
So it was also cost. We have fundi outside people.
Fundi, yeah.
We are paying them. So no work.
Yeah.
hawafahamu, fahamu
We paid free of cost.
Okay.
hela nyingi sana.
I promise.
Mwisho wa siku amekubali. Shukrani sana kwanza kwa mtu imara kwenda pale kwenda kubembeleza, kwa sababu mwisho wa siku nimeona tutumie hekima ili tusigombane na wao, kwa sababu wao walitupa location bila masharti yoyote, lakini mwisho wa siku wakatubadilika.
Yeah.
Umeona bana? Sio mchezo, naenda mbio kidogo. Lakini mwisho wa siku tumetumia ustaarabu na wao wameelewa, wameturuhusu, tumepata kitu hicho japokuwa kidogo ambacho tulikuwa tunakihitaji zaidi. Nilikuwa nategemea kitu kikubwa zaidi, lakini nimeshoot at least hicho kidogo, tutapata kitu kikubwa pia. Yeah.
Hey, yani hamna video ambayo inatoka afu anakuonyesha bwana changamoto zilikuwa hivi. Hata kama ungeonyeshwa behind the scene, usingeonyeshwa behind the scene ya changamoto kama hizi hapa, niamini mimi. Unaziona kwenye banda la video. Mimi naitwa Mwamba Kachilo on this one. Nimeahidi na nimekula kiapo kwamba nitakuonesha yale yote ambayo yanatokea nyuma ya kamera. Yes, especially tukiwa huko location. Wewe.
Banda la video.
Huyu ni Mwamba Kachilo on this one. Niliahidi kukuonesha yale yote ambayo usingeweza kuyaona wala kuyasikia mahali popote, unayaona jioni ya leo, na ninaomba nikupeleke location kukuonesha yaliyotokea tukiwa location kwenye ngoma ya kwake Christian Bella. Ni kitu gani unachotaka kukionesha hapa kwamba Bella yupo na mpenzi wake nyumbani, wanapendana, wanagombana, wanaenjoy, wanafanyaje?
Hii video asilimia kubwa imekaa kwenye kushow off tu.
Matambo.
Matambo tu fulani, yani haina script sana eti si katoka nyumbani, si kaenda sokoni kununua nyanya, si karudi, si kama hivyo. Ina show off tu ya mapenzi, mapenzi, location kuonyesha uzuri hivyo.
And right now today tupo kwenye banda location, tupo Zenji, Bella Christian yule pale, Alfani Almando yule pale.
Nilivaa.
Ndio ulipigia pale nje hii.
Hili nishavaa.
Hivyo tu nilipenda sana hizo rangi. Nilikuwa na hii.
Ulipiga hii na hii.
Yeah.
Naona kuna bwana Dio, naona hii hapa pia Dio. Hii ni begi yake kwa keke tu hii. Umeona hii? Wote tunanunua Dio tu yenyewe hata haina kibegi chake. Cheki Dio hiyo. Waswahili unajua wanahitaji hii? Diori.
Okay.
Christian Bella ndo ametudondosha Zanzibar huku hivi.
Yeah.
Naomba niambie ilikuwaje process, alishakutumia ngoma au alikushtukiza au ilikuwaje kwaje ni kwa kifupi?
Kunistukiza, alinicheki, kanipigia simu, wewe uko wapi, naomba tuonane. Tukaonana, akaniambia na ngoma hii hapa, sikiliza, then nipe idea. Japokuwa yeye mwenyewe pia alikuja na idea yake, mimi nahitaji ngoma yangu hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo na mimi pia kupitia idea yake nikatengeneza,
Mfumo wako.
yani nikatengeneza kitu changu kupitia idea yake. Kwa hiyo nikapangilia shoti zangu na nini itakavyokuwa, japokuwa ilikuwa challenge kidogo kwenye kupata location Dar es Salaam, tumehangaika hangaika, mwisho wa siku tumekuja kuibukia huko Zanzibar.
Kwa nini unasema dai ilikuwa changamoto sana kupata location?
Changamoto kiukweli Dar es Salaam kupata location sasa hivi ni tatizo, kwa sababu kwanza location ni chache, ndo zile zile wasanii ndo wanashutia. Yani location ikiwa rahisi kupatikana ndo hapo hapo.
Wanashutia watu wengi.
Ndo maana video nyingi sasa hivi naona ni video za set, kila mmoja anaamua kubuni kitu chake, anatengeneza set, anamaliza.
Hey yo, mimi naitwa Christian Bella Obama, king of the best melodies, CBO Music. Tuko the location. Unaangalia banda la video na mtu imara. Heyo, mapenzi ni matamu, ukipata naye kupenda hainaga komando, hata kula nashindwa mawazo kila siku nishakuzoe. Oh meme mama, bado nakupenda. Oh me bolingo nanga yeye bado nakumisi. Ngoma inaitwa Mariana. So namwambia tu, yani ngoma ni ya mapenzi tu, kuko ni hali nzuri, sio kwamba dem kazingua au tumezinguana, no. Yeah.
Mariana, you know.
Kwenye maisha yangu mimi naendaga hivi.
Straight.
Iwe kwa director, tunachokubaliana ndio mimi nitakifanya. Siwezi kukwambia kwamba bwana njoo hapa nitakupa 100 alafu unakuja hapa sikupi. Ah, nazingua. Mimi maisha yangu niko hivi. Sikubali kitu ambacho sikiwezi. Na asifanye kitu ambacho tumekubaliana. Tena ukitaka kuishi na mimi vizuri pia heshimu maneno. Ukiniambia mimi A baki A. Tukiongea A, mimi mwenyewe sipindishi A. Kwa hiyo hata nikija kwako iwe A. Wewe ukija kwangu ibaki A. Ukija leo umeongea A, kesho na kwa B.
Sio zaidi tena.
Yeye na kwa maneno maneno, mimi mwenyewe na kwa
Unajua pia kuna kitu kikubwa pia kwa wasanii wengine wanabidi wajifunze pia kutoka kwa Bella. Bwana yuko straight kama alivyosema bana, yuko straight. Hata ukimwambia bana hii location inahitajika milioni 1.5 au milioni 2 location. Babu, kwa sababu gani tunashutia hapo? Na yani kwa nini?
Anakuuliza.
Yani hivyo, yani ukimuelezea kitambo bana hizi shot zinabidi tupate hivi, concept imekaa hivi na hivi na hivi. Okay, fine. Tutalipia.
Jagal Fan, nafikiri ni video yangu kama sijakosea, nafikiri ya pili.
Ya pili pengine.
Yeye ndo alifanya amerudia nalia. Kidogo huku kuna hoteli mingi ambayo haijatumika bado. Na ndio maana sometimes mtu anatoka Dar es Salaam anaweza kaenda labda Mombasa, anaweza kaenda Kenya, kama ngoma yangu ya Ola. Ni Hanscana anajua tulilipa dola 2000 kama sijakosea, sio 2500 ili tu tupate mjengo, kwa nyumba kama hivi, ni nyumba 2500 moja.
Dola ngapi?
Hanscana ulienda kushoot na Bella, mkaenda kurekod na Khaligraph. Nafikiri mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuimba na Khaligraph hapa Bongo.
Ndio.
Mimi ndio nilianza na Khaligraph ile Ola Ola Ola.
Wee.
Video ambayo nimetumia pesa nyingi ninashindwa kutokana na vipi? Kipindi kile afu ile ilikuwepo sana tu. Kuna trending ilikuwa kwamba video South Africa. Kuna kipindi kilianza kile mwanzo kwamba video South Africa, alafu wewe video dola elfu ngapi, sio video milioni 20. Kuna kipindi kilianza ku trend kwamba hasa pia madirector pia walichukua hiyo, walitumia kama fursa. Kulikuwa ukimgusa director South Africa sasa Adam Juma ile 2015 ndio video yangu ya kwanza nimeenda kushoot South Africa. Adam Juma mwaka 2015 nilimlipa yeye ya kwake milioni 10.
Ai. Fedha halali za Kitanzania hizo.
Ila na mmoja atakwambia aliniomba milioni 10. Na kwa sababu ndio ilikuwa story kwamba ziko hivi na kipindi kile ilikuwa hivyo. Ukiwa msanii kuna list A ndo price zetu zile.
Tunataka kwenda South Africa, pale unakata out of ticket pale, pia ni budget ya ticket pembeni. Nimemkatia ticket, kukodi kamera nje. Yeye mwenyewe alichukua milioni 10, amesema ndo atalipia ma locations nini, kuna vifaa ataongeza hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Atalipa models kule mule ndani. Ukiweka na ma transport, hotels, zile apartment tulifikia hivyo. Ya pili ambayo nimefanya, nimetumia ile nyingi zaidi, Nishike South Africa tena.
Noma.
Alishoot nani ule nani Nick yule.
Niki.
Ya ile pia nilikula hela nyingi sana.
Ile ni ya pili ile.
Shike South Africa, Nishike nayo ilikumekula hela. Kama nilivyotambulisha Kudo Impact mwaka 2006, kama nilivyotambulisha Malaika Music Band. Mashabiki wanapenda kuona pia sisi tuna support talent ambazo ziko mitaani. Kuna watu ambao wana vipaji sana lakini wanashindwa watapata support vipi? Sisi kuna nafasi ambayo kidogo binafsi, sisemi sisi, Bella Christian Bella, kwa nafasi yangu ambayo kidogo kwa nafasi yangu nina nafasi ya kusupport vijana wenye talent kama nilivyofanya kwenye Malaika Band, kama nilivyofanya kwenye Akudo Impact. Kwa hiyo kabla watu kuanza ma record label, mimi nishatambulisha wasanii kitambo. Malaika Music Band na 2012 record label hakuna record kwa kusema kama record label, lakini mimi nilishatambulisha kina Petit Mauzo, Miko Bella, Chesco. Hii ni kama record label juu, lakini band inaitwa Malaika. Sasa nilikuwa Bongo Star Search kama judge. Sawa, mwaka jana. Kwa hiyo kuna vijana ambao walikuwa wanaimba sana, wanaimba, wanaimba. Ando vijana ambao niliwachagua kutoka Bongo, wametoka kwenye Bongo Star Search.
Wapo wangapi hawa?
Watatu, alafu ndio hiyo ngoma tunashoot leo. Wamesha record, nimerecord nao ngoma 5. Tumeanza kurecord ngoma ya kwanza hii hapa. Mungu akipenda tunaitambulisha hapa, tuna record na tuna edit tunatambulisha. Tuna record, tuna edit, tunatambulisha. Kwa hiyo ni vijana ambao wana kipaji, ngoma kali inaitwa Mariana, ndio hapa tuna shoot video ndani ya Zanzibar.
Is I need now. Like, ooh, yeah. I don't wanna talk. Killing on the fun, can I find any what up like, ooh.
Banda la video.
Imara sana ndugu zangu, naomba tutulize akili, medula oblongata zote, tuangalie video kwa jicho la tatu. Hatutaki kusikia watu wanasema kwamba watu wako wale kwenye banda la video mkikaa mnakosoa kosoa watu. Haitaki kuwa hivyo, kwa sababu tunataka tuangalie kwa jicho la tatu kwa njia ya kujenga, kupeleka mziki wetu tukauze kidunia. Tuangalie makosa madogo madogo hapa.
Nafeel kama blessing toka juu. I can't live without you. Kwa moyo wangu wewe tu.
Piga pause hapo, piga pause hapo. Angalia ile nini? Ile si simu ile. Sasa simu inafanya nini pale? Yaani kuna umuhimu gani wa simu kuwepo hapo?
Bana kuna
Si ile pale.
sasa mlikuwa wapi?
Yaani hakuna faida ya yenyewe simu kuwepo pale.
Ile iPhone ngapi ile?
Si iPhone ile pale kabisa inaonekana. Sasa kuna umuhimu gani pale?
Ile ni ipo charge au ni imechili tu pale? Itakuwa kwa hiyo ni simu ya mshikaji inawezekana. Simu ikionekana kwenye video pale ni kosa.
Bora kama ingeonekana anaitumia. Lakini
Au labda alikuwa kalala vile ikawa inateleza.
Imewekwa afu inafichwa hivi.
Unajua iPhone ina tabia za kuteleza. Sasa ngoja ngoja, itoshe kusema, itoshe kudu what? Kusema. Inawezekana ili ikawa ni kosa. Sasa sijajua ni kosa la director au kosa la msanii, lakini hili ni kosa la director Alfani Almando. Nafikiri tumejikanyaga pale kidogo. Pale sidhani kama ile simu inahusika kwa namna yoyote pale. Yaani ile sio kama prop. Unajua props ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe kinahusika pale. Sasa basi tungeona basi pale lengo la ile simu kukaa pale.
Nafeel kama blessing toka juu.
Bana, tumeamua kuvaa miwani kabisa kwa sababu tunaangalia jicho la tatu. Tunaona pale kweli mzee wetu kuna simu iPhone ile pale. Lakini kiukweli kwa sababu ile pale ni performance shot, tulikopo hatutegemei kuona vitu vingi vingi. Yaani makorokoro sana sana tuone pale nyaya zimepita zimeenda huku, au tuone basi kuna bati la lights limekaa pale vile. Nafikiri hiyo it makes sense. Na muziki wetu sisi tunauza duniani, mzee wetu Alfan. Nafikiri next time inabidi tuwe makini. Ili ni kosa kubwa sana kwetu sisi wanabanda, ndio ambavyo tunaona. Wananchi mtatusaidia pia kwenye hili.
I don't wanna talk, yeah. Bad girl, we cute, black beauty, deep, deep love, cute.
Pause hapo kidogo kidogo kwanza. Ehe. Sasa hapa naona kama wanamwimbia huyu binti kwamba Black Beauty, lakini mbona sio rangi yake ambayo wanaisikia? Yeye ni mweupe pale. Ni kwa sababu zipi?
Kwa hiyo mwisho wa siku Kwa hiyo kinacho utandawazi tena kwenye
Kwa utandawazi hutaki kuwa na uhalisia.
Ile ni makeup. Kuna makeup mtu anaweza
Hapana, yule ni mweupe, yule
Ah, sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Bad girl we cute, black beauty. Bad girl we cute, black beauty.
Kweli tunaona anaimbiwa pale Black Beauty nini nini, lakini anayeimba ndo mweusi. Angepatikana basi pale mrembo mweusi mmoja hivi mangala cheusi hichi hapa. Mimi nafikiri next time inabidi tukae tusikilize kwanza ngoma, tusikilize kwamba hii nyimbo okay, hii inahitaji wanawake sita, nimewasikia huko. Inahitaji mbona kimbilikimo, kuna mbilikimo namuhitaji hapa. Nafikiri tuisikilize nyimbo, tuelewe, tujue inataka nini, alafu tuweze kuportray hicho kitu ambacho kinatakiwa kionekane kwenye video.
Bend down, bend down, boss you my woman.
Stopisha.
Ah, okay.
Unajua hii ngoma watu wote wanamwimbia demu mmoja. Wapo watu watatu wote wanasema my woman, my woman. Wote watatu wanamwimbia demu huyo mmoja, inakuwaje?
Ah, hiyo ni kawaida.
Kawaida vipi?
Kawaida.
Dem ni mmoja, alafu wote wanamwimbia my woman. Kwa hiyo
Okay, sasa tungesikilizana kidogo. Ni kweli tunaona pale kwamba mrembo ni mmoja, Vixen huyo hapo. Na kila mtu anamwimbia my woman. Kwa hiyo mlitarajia pale Christian Bella awe na my woman wake na huyu mwingine awe na my keke. Hivyo.
Bend down, bend down, boss you my woman. Bend down, bend down, boss you my woman.
Eh bana, kosa hapa sio kuwa na mwanamke mmoja kwenye video. Kosa ni nini unajua? Ni yule jamaa pale kumuimbia kwamba my woman. Na kati kila mtu pia naye anamuimbia huyo huyo. Sijui tunaelewana vizuri hapo. Mimi nafikiri hapo ndo kosa ambapo lipo. Mimi nafikiri next time tunapokuwa tunadili na majina, yani kwamba tunazungumzia Suzi, basi kama mpo wengi mjue mnamwekaje huyo Suzi, au kwenye mashairi anazungumziwaje, hapa anazungumziwaje, tuna portray vipi? My woman, jamani.
Hapo kwenye hiyo shot hiyo ya Christian Bella na wasanii wake. Sina uhakika kwenye hayo mavazi ambao wao wamevaa, kwa sababu wao wamevaa kama madansa afu Christian Bella amevaa nguo nyingine. Manake kama ingekuwa ni kitu cha kawaida wangevaa wote nguo sare na Christian Bella ili ibalance. Na kama sio kuvaa wote sare wangevaa tofauti tofauti ili tuelewe.
Christian Bella sasa alitaka aweke utofauti pale kwamba mimi ni Obama jamani. Afu hawa sasa ni vijana wangu wapya wanawaleta. Mimi nafikiri issue hapa sio kwa Christian Bella kuwavalisha wale wasanii wake sare. Kiufundi sasa inazungumza hapa. Labda next time kama anataka, unajua pale pia inatakiwa wa brand. Kama Christian Bella, kama lengo ni kuwa brand pia vijana wako, mimi nafikiri sawa wamevaa sare, wamependeza. Yani sio kwamba hawajatokea vibaya, wamependeza sana. Lakini next time kama unataka kuwa brand pia zaidi, ungewaacha wao wakae na sare zao, alafu upige ya kwako ukiwa umevaa nguo tofauti. Au unless otherwise na wewe pia ungepiga sare vile vile. Tuone kabisa kwamba bwana jamani hawa ni CBO Music wana perform hapa. Au vipi jamani? Naona hata kule kwenye nguo nyeusi pia vile vile Christian Bella amepiga za kwake pia. Au angepiga za vijana za kwao, afu yeye angepiga za CBO sasa. Hapo angekuwa
yani kifupi nyimbo nzima kajitofautisha na wao.
Kwa mtu ambaye anatoka nchi za nje akiangalia pale anasema kwamba naona kuna msanii mmoja na watu wengine au na madansa wengine, kitu ambacho hakijengi sana, kwa sababu si tunatakiwa wa brand vijana, inabidi waende duniani jamani. Kwa hiyo Christian Bella nafikiri next time tutachapa the thing, tutakuwa imara sana.
I love you. Mariana, you know I need your love.
Hapo kwa Christian Bella inaonekana amevaa official suit, lakini sasa hiyo t-shirt yake ya ndani aliyovaa inaonekana kuna katuni. Kwa hiyo sijaona kama ina make sense sana kwenye hiyo kodi aliyovaa.
Kwamba inakuwa sio official sana.
Yani kavaa official katuni. Imeshusha hadhi yani nguo alizovaa.
Hapana. Okay, kwa hiyo tatizo ni yule katuni pale. Yaani katuni kama analeta masiala tena ndani yake pale.
Banda la video.
We back in the business. Tupo bandani kama kawaida yetu. Waga tunakuwa tuna surprise guest. Anaweza kawa ni mtu ambaye amehusika kwa namna yoyote ile kwenye video. Anaweza kawa ni video vixen, anaweza kawa ni stylist, anaweza kawa ni msanii, anaweza kawa ni director pia. Na jioni ya leo, nimesema jioni ya lini gang? Jioni ya leo. Imara sana. Surprise guest wetu itoshe kusema ni director Arfan Karmando. Alfani huyu hapa, inakuwaje mzee wangu?
Yo, poa poa sana.
Kama kawa.
Sana mzee.
Karibu sana bandani.
Shukran sana.
Yes. Eh bana, huyu ndo director Alfani ndugu zangu.
Yeah.
Huyu ndo director husika wa hili chupa letu hapa la Mariana.
Asante sana.
Bana Alfani, kwa kwanza labda mimi nilikuwa nataka unisaidie jambo moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini madirector wa Bongo wana copy video za nje sana?
Huwezi kufanya kila kitu ukafanya eti kikawa ndo cha kwako mwenyewe.
Okay.
Umeelewa? Kuna time utapata mawazo kutoka kwenye video zingine au idea kutoka kwenye video zingine, hata kwenye movie, umeshaelewa? Ukiangalia hata mimi nafuatilia pia na madirector wengine hata wa mbele pia waua wanaangalia hata movie za zamani sana au movie za kipindi hiko, yani wanatoa vitu, sio sisi tu. Wanatoa vitu huko yani.
Okay.
Umeshaelewa, ili kutengeneza kitu ambacho wao wanataka.
Na madirector wa Bongo hapa pia huwa mnaigana pia. Kwamba nimeona kuna kitu fulani alifanya fulani na mimi nachapa kama hicho pia kwenye.
Inatokea hivyo kwa sababu mtu mwingine anaweza akakipenda kitu akaona labda hujakitendea haki, yeye akakirudia, lakini hiyo huwa haiko sawa.
Kwa
Kama kwa hapa hapa afu mwenzio unamlipa, haiko sawa.
Wewe kama director mkubwa ambao umeshafanya video kali na nyingi, yaani idea gani iliyokuja katika kutofautisha kati ya Christian Bella na hawa wasanii wengine, kwa sababu hawa wasanii wengine wamevaa kama madansa? Yaani point ilikuwa ni nini kufanya hicho kitu?
Okay. Unajua hii nyimbo inavyoanza kwanza imeandikwa Christian Bella present OBO.
Okay.
Ina maana wale ndo OBO. Yaani yeye anawatambulisha wasanii
Wake.
CBO. Umeshanielewa?
CBO Music.
Yeah. Kwa hiyo anataka kuwatambulisha kwa namna yeye alivyokuwa anataka. Umeshanielewa? Kwa hiyo kuwatengenezea mavazi ya staili ile ili kuwa mark labda kuwajua ndo hawa, umeshanielewa? Kwa yeye alichoamua kufanya na yeye kujitofautisha na wao ilikuwa kwamba mimi ndo yule Christian Bella nawatambulisha. Hawa ndo wasanii wangu.
Kuna stage pale nimeona msanii pale kalala chini, alafu pembeni yake kuna simu. Ile simu ilikuwa na ulazima gani ya kukaa pale?
Kwenye video kuonekana simu kama vile si kosa. Umeshanielewa? Si kosa. Kosa kama mimi naweza nikamwambia kuna kosa hapo, wote hamjaliona.
Kweli? Kuna kosa hapa hatujaliona? Hebu tuambie, hebu tuambie.
Hapa tumelikaushia.
Labda mtakuwa mmelikosea, lakini nataka nieleweshe kidogo kuhusu hilo swala la simu.
Yeah, sawa. Sawa.
Simu kuonekana kwenye video sio kosa. Umeshanielewa? Kwa sababu sasa hivi mziki ni biashara. Umeshanielewa? Kwa hiyo ukiangalia hata kwenye video zingine unaweza ukakuta sio simu tu. Unaweza ukakuta headphone, unaweza ukakuta mawani iko pembeni tu, lakini ikiwa ina lebo ya kitu fulani labda iPhone au nini labda watu wanafanya biashara siku hizi kwa staili hiyo.
Brand,
Kwa hiyo nataka kusema kwamba hilo sio kosa. Lakini mimi ilikuwepo pale simu, niliweka mimi mwenyewe pale simu kwa sababu ile Bluetooth speaker ambayo nilikuwa na
Okay, kutumia kuplay muziki
playback ilikuwa nikikaa mbali inakata. Umeona inakata. Kwa hiyo ilinilazimu niiweke karibu
na msanii.
na msanii ile speaker ya ile ilikuwa chini ya hiyo daraja. Umeona kama hiyo no, ilikuwa mwanzo wa hiyo daraja kwa mara kwanza mtu alikaa pale chini ya hilo daraja pale.
Okay, kama okay.
Linapoanzia kwa huku mbele tupo na shoot alikaa akawa na play, lakini still ilikuwa bado ilikuwa inakata.
Yeah. Kwa nini hajaivaa mfukoni?
Baadaye
Hajaiweka ile simu mfukoni?
kwa sababu alikuwa anaimba, afu kuna time ye mwenyewe anayeimba inabidi umwambie pause, sio anza, sio fanya, umeshanielewa?
Okay.
Inabidi aanze. Mimi mwenyewe kuna ulikuwepo, ulikuwa na sio umeonyesha ile ilivyokuwa. Kuna time naenda ku play pop afu action narudi nakimbia, umeshaelewa?
Yeah, nimeona. Unarudi
Kwa hiyo ile simu ilikuwa kwa sababu ya
Ya kucheza mziki.
mziki.
Director Alfani, ni changamoto gani wewe kama director unazipata kwa mfano umesha shoot video ya msanii then ikatokea situation ya yule msanii kuto kuipenda ile video uliyo shoot, una handle vipi situations kama hiyo?
Jamaa kauliza kitu ambacho kishanikuta tena kwa Christian Bella. Kuna nyimbo inaitwa Nijue, nishawahi kuishoot ya Christian Bella na nilioishoot mimi haikutoka. Alikuja kuirudia ndugu yangu Anskana, ile ndio ilitoka. Unajua wakati mwingine hivi vitu vipo na huwa hiyo situation ikinikuta huwa na si nikwambiaje hiyo feeling ambayo huwa naipata. Naumia sana kwa sababu huenda labda iwe hajaipenda kwa makosa yake, kwa makosa yake yeye, isiwe mimi.
Yeah.
Umeshanielewa? Kwa makosa yake yeye ni rahisi sana mimi kumwambia poa, turudie au tuongezee vipande vingine ambavyo wewe unavitaka, ambao huwa pia inaleta kitu kizuri. Umeshanielewa? Kama mkiona kuna makosa haya na haya na haya, hiyo pia inanisaidiaga sana, hasa inatokea kwa ndugu yangu Ahmed PhD. Huwa tukikaa tuna discuss sana video, naona hapana, hii turudie, tuedit tena video, tunaweza tukarudia hata mara 20 labda hata kuedit au kufanya, lakini tunajenga. Hii ilionitokea kwa Christian Bella, nilishoot video mpaka nikamaliza, lakini sikujua kwamba ile lens nilopewa ilikuwa ina matatizo. Baada ya kumaliza kushuti niko nyumbani nimepumzika na copy file. Baada ya kuanza kupreview yale mafaili, naona mafaili yote
Kidole.
yana kama ukungu hivi, yani una mtu kama imeshikwa hivi. Kwa hiyo sioni mtu, naona tu kama watu watu tu pale, lakini huyu ndo hajulikani Christian Bella, huyu ndo, umeshanielewa? Afu jamaa akawa anaaminia nini, kasafiri kaenda, sio alienda wapi Marekani, anasubiria video sana, nashindwa hata kumwambia itakuwaje. Mwisho wa siku nikaona ni kweli imetokea na sina namna. Inabidi nimwambie bwana bro, video nzima imefanyaje? Cha kushangaza huwa najiuliza mpaka leo, ile video wakati na shoot kwenye screen ya video naona
Okay.
hapa na set focus vizuri kabisa. Lakini kwenye material nimekuja kuangalia kuna ukungu.
Ukasema hapa ndo ushirikina unapotokeaga.
Sikuelewa. Sikuelewa bro.
Jibu tayari ushatoka.
Sikuelewa bro, lakini hiyo video mpaka kesho.
Okay.
Yani ipo, yani mafaili yake yapo tu.
Banda la video.
Naitwa Mwamba Kachilo on this one, ubavu wa chuma na nondo, nipo na gang langu hapa hivi, and right now tunaingia kwenye tano za wapi, na ngoma namba 5 inakwenda kwake Abby Chams. Yes, inaitwa Tucheze, ngoja tukacheze huko.
Nafsi zijazwe na muziki, akili, mwili.
Na namba 4 inakwenda kwake Baddest, ngoma inaitwa Unaota.
Kuliko kula wembamba navutia kuliko nyechula, tusifanye chochote na umesaula, kisa umepita naye tushindwe kumla.
Namba 3 inakwenda kwake Christian Bella Obama akiwa na vijana wake kutoka CBO Music, Mariana. Enjoy.
I love you. Mariana.
Namba 2 inakwenda kwake Mac Voice, amemshirikisha bosi wake Rayvanny. Ngoma inaitwa kwamba Pombe. Ngoma inaitwa kwamba Pombe.
Nataka pombe, nataka kulewa, nataka pombe pombe, nataka kulewa.
Itoshe kusema sisi kama kamati, sisi kama bodi, sisi kama banda tunaipa hadhi ya namba 1 ngoma ya kwake Spice Diana akiwa na Zuchu. Ngoma inaitwa nini gang? Ngoma inaitwa nini gang gang? Imara sana. Twende tukaangalia chupa namba 1 ya upendo. Mimi naitwa Mwamba Kachilo on this one, ubavu wa chuma na nondo. Ili hapa ni gang langu, tunakutana nalo kila siku ya Jumatano saa 3 kamili za usiku. Wanaitwa Mipozo, wamenivalisha jioni ya leo. Wanapatikana Sinza Kumekucha, pia la Complex. Go visit them. Nenda kawacheki jioni ya leo. Ili ni banda la what gang? Ili ni banda la what gang gang? Ah, nimekufa.
Banda la video.